Ukisikia katika ndoto unalishwa nyama, amka na ukemee. Hiyo sio nyama, hayo ni mapepo unaingizwa katika mwili wako. Au! Au! Mfupa mkavu kweli huo.
Natapika mfupa. Daktari, naona mfupa hapa chini.
Hizo ndo nyama alizolishwa na huko mfupa wa kawaida. Unavyoangalia ni kambavu, kakipande kambavu.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
So saa hii unaona hata watu wanakijiji wanashangaa vile Omosh ako msafi hivi. Akiamka anaenda shamba, anarudi anafanya mambo zake. Like everything, there is a big change. Na mi naku appreciate sana pamoja na Brighton kwa kucome through, na najua ni process but
Ya, na hivyo hivyo ndio furaha yangu.
Ndio.
Hata mimi nikifanyia mtu angalau wakiniambia hivyo najisikia pia niko huru. Angalau nimesave maisha ya mtu.
Yes.
So
Yes.
naona kuna huyo huyo ndugu ya babako atakuja. Anakuja kuuliza kwani mnaona mmefaulu? Usijaribu kumjibu. Jifanye ni kama hata hujasikia. Sawa?
Yes.
Maana kushindana na mjinga utakuwa mjinga tu. Maana yeye ashakuwa mjinga.
Ndio.
So ni ile wivu tu anataka kuonyesha ni kama bado ako na ile nguvu, ila nguvu zake kwangu ni kitu kidogo hivi na nishaifinya. Na bado nitamfinya mpaka nihakikishe amefika ukutani. Akitoka hapa atakuja kuomba msamaha mwenyewe. So none of you msimjibu. Akikuja hata wewe akikuja kuuliza, maana ataona wewe ndio alikuwa anakutumia wewe sana. Usiongee na yeye, usimpe nafasi. Yaani hata ikiwezekana ukimuonea huko, jipe shughuli, toka nenda kabisa.
Oh, ikuwe familia nzima ama tu mimi na Omosh peke yake?
Familia nzima.
No.
Maana atajaribu kuona yule ambaye atatumia sasa, maana huyu ashamshinda.
Ndio.
So anaweza jaribu wengine aone nani anaweza tumia kurudisha ile nguvu zake. Maana akija peke yake hawezi. Lazima atatumia mmoja wenu. Sawa?
Okay.
Na vitu zenu mchunge sana. Hiyo mambo ya kuacha nguo zinalalalala nje ovyo ovyo, avoid. Ukienda kuoga unaacha nguo zako za ndani nje, avoid. Nasikia?
Ndio.
Slipa zenu kuachacha nje, avoid. Kuchukua nguo unagawagawa bila mpango, avoid. Hizo ndio vitu zinamaliza familia kama mjui. Kutoka huko eti babangu ndio ameniomba 50 bob unampea, itakumaliza tena. Maana siku hizo wanatumia hizo.
Ndio.
Hiyo 50 bob unayoiona hiyo tu inaweza sambaratisha maisha yako familia mzima bila kujua. Hiyo coin ya 10 bob unayoiona hiyo inaweza sambaratisha maisha yako. Kumpea tu hivi. Ndio maana unaona hiyo coin hata mtu akiwa na tunaitanga boil, ikifinywa inapanguzwa kwa ile coin.
Ndio.
Hiyo coin hiyo ya shilingi 5, 10, 20 inaenda inatupwa katikati ya njia panda. Sijui kama unaelewa.
Ndio daktari.
Coin ndo zinatumika. Najua hiyo hamjai patana na story kama hiyo. So ule anayekuja okota hiyo coin hivi, umeokota hizo mambo za ushirikina ambao umefanyika hapo. Wanatumia coin, wanatumia 50 bob, wanatumia 100. Nasikia?
Ndio.
So kuna kipindi hata utapata wameangusha coin kwa geti yako ama hata mlangoni kwako. Usijaribu kuokota. Upate 50 bob imewekelewa chini, alafu imewekelea kama mawe juu, usiokote. Upate 100 imetupwa, maana hizo ndio tricks wanaenda kuzitumia.
Ndio.
Imewekwa ni kama imewekelewa kama kamawe ama kakijiti hivi ili upepo isipige.
The target is you, one of your family members. Msijaribu, maana hizo ndio tricks wanaenda kuzitumia sasa
Ndio.
kuwapata. Unasikia?
Ndio.
Usikuwe na tamaa ya pesa ndogo ndogo kama hizo, maana hizo ndio zinamaliza watu kimchezo tu. Coins ndio zinatumika na wachawi mostly, hizo shilingi ndogo ndogo hizo. Hautapata mchawi ametumia 500 ama 1000, sio rahisi. Hizo coins ndogo ndogo hizo. So avoid hizo maneno, sawa? Kwa wewe, maana naona bado kuna mambo inafaa nikufanyie. Nipe mkono wako. Kuna mambo inafaa nikufanyie. Hebu amka.
Sisi wote ama?
Huyu tu kwanza, maana kuna mambo naona amefanyiwa. Naweza kuja ukasimama hapa kidogo.
Kwa sawa, acha nikushikilie.
Nikuulize, uliyeota unalishwa nyama hivi
Nishaota.
na ilikuwa ni kama mama mzee amevalia ni kama kanzu nyeusi na kitambaa chekundu kwa kichwa, maana hivyo ndo naletewa. Kuna kitu ulilishwa, kuna kitu ulilishwa, kuna kitu ulilishwa. Ilikuwa imejaribu kufichwa, lakini kwangu hawawezi.
Daktari nisaidie.
Ilikuwa imefichwa. Kuna haikuwa nyama ya kawaida hiyo, maana naona walitumia mfupa fulani wa mtoto wa miaka kama 8 hivi. Yani imagine wanaenda to an extent ya kutafuta mfupa wa binadamu ili kuangamiza maisha yenu kama familia.
Nisaidie.
Nakumbuka, si ndio? Kitu kingine nimesahau kuambia, msiwahi ukisikia katika ndoto unalishwa nyama, amka na ukemee. Hiyo sio nyama, hayo ni mapepo unaingizwa katika mwili wako. Itumbo, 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 hiyo mfupa, hiyo mfupa, hiyo mfupa. Out! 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 Mfupa mkavu kweli huo.
Ametapika mfupa. Daktari, naona mfupa hapa chini.
Hizo ndo nyama alizolishwa na huko mfupa wa kawaida. Unavyoangalia ni kambavu, kakipande kambavu. You can see.
Naweza guza?
Kuza tuna kijiti.
Hii sasa ametapika walai.
Hizo ndo kazi ambazo wachawi wanafanya.
Na hii ni nini inaweza mkata hii daktari? Ametapika mpaka chuma. Daktari.
Those are the things wanatumia. Itakuwa sawa.
Hizo vitu zote out.
Fanya.
Kwaje?
Niko poa. Nini nilikuwa nafanya? Nilikuwa chini.
Hiyo kitu ulikuwa unasikia kwa mbavu ni kama inafinya, unaisikia kweli?
Sahii sisikii.
Maana naona kuna chungu ambao ulikuwa unakuja unaisha. Na ukija hivyo unasikia tu uende ufanye mambo ambayo hayafai. Si ndio?
Daktari nisaidie.
Kuanzia leo hicho kitu kimeondoka. Na ni mfupa wa nakwambia ulikuwa ni wa mtoto wa miaka kama 7 8 hivi, ambao ndio ulikuwa umebakia tu.
Asante sana daktari.
Kisha toka basi. Mambo yako sasa yako sawa kuanzia saa hii.
Asante sana. Asante sana.
Naenda kufanya mambo. Amka, amka, unaweza amka uketi, mwamshe. Aje keti. Ile hamu umekuwa naye ya kwenda kwa pombe tena kidogo kidogo hiyo, I think it's done now. Once and for all. Unaenda kuona mabadiliko kabisa. I'm telling you. Naenda kuona mabadiliko sasa. I think nitawamalizia kwa maombi.
Asante sana daktari.
Hivi mna lipi la kuniambia labda kufikia hapo, maana naona kazi inaendelea ikienda kuisha.
Tusaidie familia yetu irudi normal.
Wewe usharudi normal.
Kila mtu apate kazi na apate familia yake.
Kwanza wewe unaenda kuoa mke mzuri sana wewe.
Asante sana daktari.
Yeah.
Nataka kukuambia asante daktari kwa hii safari umetembea na sisi. Nataka kukuambia ilikuwa vita tungeweza peke yetu.
Hai, ingekuwa ngumu.
Honestly. Na nataka kushukuru sana Brighton kwa kuitika kuchukua simu yangu. Na tena tukakutana tena hapa, tukatoka nyumbani tukaweza kutravel hadi hapa. Nataka kushukuru sana na pia ukatengeneza nafasi yako ukakuja tena. Na the more unakuja, the more tunaona change. So nataka kushukuru sana na nataka kuambia tutakuwa na wewe pamoja hata kama uko na kanisa tunaweza join kanisa yako.
Kanisa, nendeni kwa kanisa lolote lile ambalo moyo wako umependa.
Ndio.
Kuweni karibu na Mungu, maana Mungu anasaidia pakubwa sana.
Ni kweli.
Yes, kama mngekuwa karibu na Mungu hata maybe mambo mengi yangekuwa yanafanyika hivyo. But kuweni karibu na Mungu, maana na wewe unafunguliwa ndoa. Naona very soon hata miezi 6 haitaisha, unaenda kuoa, unaenda kuwa na familia nzuri.
Asante sana.
So hata roho ya spirit ya mama yako inaenda kutulia, spirit ya babako inaenda kutulia, maana zilikuwa zinahangaika sana kuona kizazi ambacho zimeacha kinahangaika.
Asante.
So hizo spirit zinaenda kutulia, na I'm sure as from now hizo vitu zimekuwa zikikuongelesha hizo hutaziona.
Asante sana daktari.
Spirit ya mama yako ndo naona itakuja kukwambia shukrani kwa ile move ambayo umemake.
Asante sana.
Tutakuja ku appreciate ile babako hautaiona tena.
Asante sana.
Na nilivyokuambia utakavyofika nyumbani kuhusu ule mti, ule mti inafaa ung'olewe, usimee tena. Maana ule mti ulipewa kupandwa na nia mbaya. Huo mti uko na nia mbaya.
Tutaitoa.
Ile mizizi ikifika kwa nyumba yako hakutakuwa kuzuri.
Ndio.
Sawa? Ya hiyo mizizi haifai karibia nyumba yako, isiingie kwa nyumba yako. Maana kuna madhara ambayo italeta.
Okay.
So utaenda kuchukua chumvi,
Mm.
chumvi ya kawaida tu hii, utaiweka kwa maji.
Mm.
Sawa?
Mm.
Utaenda kunyunyiza kwa huo mti around. Ukikaa na mambo yote, maro yote ambayo yametumwa, vitu zote zimewekwa kwa hiyo mti.
Mm. Mm.
Juu mimi nayo nitakuwa nafanya mambo yangu ukitoka hapa, sawa?
Mm.
Jioni ya leo saa 2 saa 3 hapo hivyo,
Asante sana. Mm.
mwagilia hayo maji round, ukiongea mambo, kijikana na maroho za giza, majini, vitu zimeletwa kwa ajili ya kusambaratisha familia, whatever such kind of things zote kijitenga nazo, safisha familia, vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
Kesho yake uamkie na ndugu yako, aidha huyu ama yote, ama kama ni nyinyi wote, mung'oe ule mti na mizizi yote
Okay. Mm.
mchome. Sawa?
Asante sana daktari.
Ya, choma hizo vitu kabisa. Na venye nimwambia huyo naye aliyefanya huyo utaniletea matokeo,
Asante sana.
maana haiende kuwa rahisi kwa upande wake, mwenyewe ataona. Sawa?
Mm.
Ndio daktari.
Ya, na nyinyi mshikane venye nimewambia, muwe kitu kimoja. We kazi inavyoenda kurudi, basi
Tutashukuru.
naenda kufanya mambo makubwa, naona njia zimefunguka hivi. Vitu zinaenda kunyoka hivi,
Amen. Amen.
hata wenyewe mtafurahia tu. Sawa?
Mm.
Ndio daktari.
Ya, wenyewe mtafurahia, mtanipigia simu kuniambia venye kunaenda, in case of anything. Msiogope kuniambia, maana mna namba yangu already.
Mm.
Tushakuwa marafiki, tushakuwa mandugu. So niko hapa kukuwasaidia kwa zaidi. Sawa?
Mm.
Naweza piga magoti nikakuombea. Nikaombee huyu ndugu yako kwanza, alafu nitaombea kwa ujumla. Nipe mkono wako. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako tukisema tu ni asante Baba. Asante kwa umbali ambao umetoa kijana huyu ambaye alikuwa amepotelea kwa mambo ya dunia, ambaye alikuwa anatumika na maroho ambazo hazifai. Jehova, unavyoenda kumwachilia Baba, tutasema tu ni asante, maana ametumika kwa muda mrefu, ametumika na walio na nia mbaya kusambaratisha familia. Jehova, simama naye anavyoanza mwanzo mpya, tutasema tu ni asante, maana hakuna wa kulinganishwa na wewe Baba. Na ni haya machache katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Amen.
So fikia hapa, mna lingine la kuniambia labda?